Naam, kwingineko mtazamaji, akionekana mwenye hasira, gavana na kiongozi wa chama cha Mashinani Isaac Ruto alipanda jukwaani kukanusha na kukemea baadhi ya semi za wanachama wa Jubilee kwamba amehusika katika kugawanya jamii ya Wakalenjin katika maeneo ya kusini mwa mkoa wa Bonde la Ufa. Abna Sorobi na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Akizungumza maeneo ya Olminkenyu huko Narok, Gavana Isaac Ruto kwa kinywa kipana aliwaonya baadhi ya wanachama wa Jubilee aliosema kwamba wanamsingizia kuwa yeye amejihusisha katika kugawa jamii ya Wakalenjin ila wao ndio wafisadi.
Na wale wakora walikuwa natembea Bomet leo, wanazunguka huko akina Duale, akina Murkomen na mwingine anaitwa Deputy President, eti wanasema mimi nagawanya Wakalenjin. Hawa watu mimi nawatetea kwa vile hawa wanaenda Nairobi, alafu wanaanza kutenga watu, wanatenga pesa na kutenga watu. Wanasema hawana scandals, ati hawajasikia maneno inaitwa Eurobond, hawajasikia maneno ya NYS, hata Murkomen ati hajui, hata Duale ati hajui.
Gavana Isaac Ruto aliongeza na kusema kuwa Jubilee imefeli katika kutekeleza baadhi ya ahadi zao walizowapa Wakenya, moja yao ikiwa ni kutoa ajira kwa vijana.
Kazi ya hao watu hawafikirii maneno ya vijana. Vijana hawana kazi katika South Rift, na hao wanasema wameleta kazi mingi. Wangapi vijana wameajiriwa kazi? Wekeni mkono juu. Iko vijana wameajiriwa kazi? Hawa ni wakora ama si wakora? Wakora ama si wakora? Tunaambia hawa wasahau, kama wanazunguka kutusi watu, sahau kiti. Jubilee tutawaangusha mkileta nyokonyoko hapa. Ama namna gani?
Swala la msitu wa Mau liliibuka huku Gavana Isaac Ruto akisema kwamba kwa miaka 4 Jubilee imeshindwa kutegua kitendawili kilichoko katika msitu wa Mau.
Maneno ya Mau wamekaa naye miaka 3